Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote. Namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihimu kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mihemuko kwenye tiba. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi. Hakuna kazi ya tiba rahisi. Kila kitu ni kigumu, kinataka utaalamu, elimu, sio kuchukua tu fanye, hapana. Unajua wengi hawafanikiwi kwa sababu hiyo, kwamba anaambiwa chukua tu ifanya hivi tayari. Tiba haipo hivyo, unadanganywa hapo. Tiba ina kanuni, misingi, sheria ili mtu afanikiwe. Sasa tupite humo. Epuka sana dawa za kununua madukani, kwa sababu kwanza, moja, huna uhakika nazo kama ni zenyewe. Pili, hazijaandaliwa kitaalamu. Dawa haichukuliwi kama mchicha, ndugu zangu, wala dawa haing'olewi kama vile muhogo au kiazi. Dawa ina kanuni. Sasa tusome, tujifunze, tujue tiba inataka nini. Inshallah usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Pia usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru ya kuondoa mashetani. Mafuta mazuri sana ambayo nimetengeneza mwenyewe kitaalamu kabisa. Inshallah. Sasa ikiwa una mke wako anakusumbua, ima mume wako au bosi wako, hii hata bosi bwana, ili umdhibiti akukubali akupende sana, pima kwanza kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Ni hatari sana kufanya kitu bila kupima, kwa sababu hujui nini unafanya. Sasa watu wanashindwa kuelewa tiba nini nataka ili mtu afanikiwe. Ni hatari sana. Chukua bata, kama unamtengenezea ni mwanaume kwenye mapenzi, chukua roho bata wa kike, na kama unamtengenezea ni mwanamke, chukua roho ya bata mwanaume, na kama ni bosi wako mwanamke au mwanaume, chukua jinsia hivyo hivyo ya roho. Wakati unaichukua hiyo roho ya bata, unainuiza, unayokusudia hapo. Kisha ukishanuiza, unachukua hiyo roho unaikausha. Kisha unachukua unaenda kwenye mti wa mnamata. Ule mti mnamata unaenda unaunuiza vile vile. Ukishapata mnamata na wenyewe unaunuiza, ukishapata vitu hivyo viwili, ndugu yangu, sasa unachukua nguo yako ya ndani. Unachukua nguo yako ya ndani, wewe mlengwa, hata kama ni bosi wako unataka umtengenezee, chukua nguo yako wewe, akupende, kwa sababu anatakiwa akupende wewe. Na hakikisha hiyo nguo ya ndani iwe chafu, isiwe nguo ambayo umeshaifua, na yenyewe unaiunguza. Vitu vingine vyote vile unavianika, alafu unatwanga, unapata unga. Hii nguo ya ndani unaiunguza, unasaga upate unga laini, kisha changanya pamoja vitu vyote. Ukishachanganya utaweka kwenye chupa lolote lile la hariri, yani chupa la kioo, halafu utakwenda kuzika njia panda kwa siku moja. Siku ya pili unaenda kutoa dawa yako. Kwanza utachanja hiyo dawa. Utachanja hiyo dawa sehemu yako ya siri, kama ni mwanamke au kama ni mwana, unachanja. Na kama nyingine unaweza kumwekea kwenye chakula. Ukiona kuchanja huwezi, unatumia kupaka na asali, unaweka asali unapaka. Kama ni bosi, unaweza ukawa unapaka wakati unakwenda kuona nayo, au ima unaweka kwenye maji unaikoga hiyo dawa ili wewe akuone akupende sana wewe, ndio makusudio. Ima paka kwa manuizi, unaweza kuweka kwenye mafuta na kadhalika ukapaka. Ni dawa nzuri sana hii, inaenda hata kwenye mvuto, kwenye mapenzi na kadhalika. Weka kwenye chakula, akila ni hatari sana ndugu yangu. Hii dawa nishatengenezea watu kwa gharama kubwa sana, kubwa kweli kweli. Sasa nawapeni inshallah ili mpate faida. Andaa dawa kitaalamu ili upate faida. Epuka sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Sheikh Igwee 888. Dawa hii ukihitaji ipo inshallah, nimeshaiandaa. Alhamdulillah.